Kumekuwa na taarifa za kushtukiza ama taarifa za kushtua ambazo zinahusisha vifo vya wasanii ambavyo vinaendelea kutokea. Miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo sasa hivi ni kuhusiana na taarifa ya moja kati ya watu ambao ni muhimili mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, akiwa amefanya kazi kama director ama ameweza kufanya kazi kama mwimbaji na mtayarishaji pia wa muziki wa Bongo Flava. Huyu ni anafahamika kwa jina la Nice Devi maarufu kama DIRECTOR Nisher kutokea Nisher Entertainment, ambapo tunapewa taarifa ama taarifa zinaripotiwa kwamba ameweza kufariki dunia usiku wa kuamkia tarehe ya 12 ya mwezi huu Disemba mwaka 2023, ikiwa siku chache zimesalia kwenda kumaliza mwaka 2023, huku familia ikiwa tayari imeweza kutoa taarifa hiyo, lakini haijaweka wazi chanzo cha kifo chake. Na Nisher ambaye ni mtoto wa mhubiri Joe Devi ameweza kuongoza video za wasanii mbalimbali. Kumbukwe moja kati ya watu ambao wameweza kufanya kazi kwa ukaribu kabisa ni Weusi. Unakumbuka Joh Makini ni moja kati ya msanii ambaye aliweza kumtambulisha Nisher katika tasnia ya udirector ama moja kati ya mwongoza video kupitia wimbo wake wa CGT ambayo Joh Makini aliweza kumshirikisha mtayarishaji mkongwe pia muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Ambrose Dunga. Na miongoni mwa nyimbo ambazo pia ameweza kuzifanya, ameweza kudirect video ya wimbo wa Ben Pol ambao unafahamika kwa jina la Unanichora, Jikubali pia moja kati ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana, na ikumbukwe wimbo wa maarufu katika muziki wa hip hop, nazungumzia wimbo wa Farid Kubanda, unafahamika kwa jina la Bongo Hip Hop, aliweza kushiriki pia kutengeneza kwenye upande wa video, lakini pia wimbo wa Baraka the Prince unafahamika kwa jina la Jichunge, pamoja na wimbo wa Young Killer na Farid Kubanda 13, na yamefanya video nyingi sana, kitu ambacho kimemwezesha kuwa moja kati ya vinara ambao waliweza kuchaguliwa pia katika tuzo ya chaguo la watu ama People's Choice Award kama director bora wa mwaka kwa mwaka 2014. Kwa hiyo imekuwa ni taarifa za kushtukiza na za kushangaza watu wengi ambao wanafuatilia wameshtushwa, watu maarufu, hata pia mashabiki wameweza kushtushwa na kitu ambacho kimeweza kutokea kwa maana ya kifo, na hii imeweza kuleta taswira tofauti tofauti na watu wameweza kuonyesha hisia zao za dhati kwa DIRECTOR Nisher kutokea Nisher Company, naweza nikasema hivyo, ama moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakifanya yeye ni kuwa na kampuni ya utayarishaji. Sawa sawa. Sasa ama kampuni ambayo inafahamika kwa jina la Nisher Entertainment, miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya ni hivyo, na ukiachilia tu mbali kudirect kama ambavyo nimekuambia awali, ameweza kufanya kazi ya kuimba na pia kuwa mtayarishaji wa maudhui ya nyimbo pia. Sasa miongoni mwa vitu hivi ambavyo pia vingine havifahamu, Nisher amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasifika kwa namna ambavyo amekuwa mwepesi sana ku appreciate kila kitu ambacho mtu anakifanya, na huyu ni mtoto wa kwanza wa mhubiri maarufu wa Arusha, kanisa la Ngurumo ya Upako, Dr. Joe Devi, kama ambavyo nimeweza kufahamisha pia. So hii imeweza kuwa ni taarifa ngumu sana kwa kuamkia tarehe ya 12 ya kitu ambacho kimeweza kuleta hivi ni updates ambazo tunaweza kukupatia hapa pia, na taarifa zingine zimeweza kuthibitishwa na familia ya Dr. Joe Devi ni kwamba msiba umeweza baada ya kutokea kwa msiba wa kijana wao Nisher, ameweza kusema msiba kwamba utafanyika katika nyumba ya matamko iliyopo Kisongo jijini Arusha, na taarifa ambazo zitakuja nyingi tutazidi kukufahamisha hapa hapa kupitia chaneli yako hii. Sisi binafsi tunaungana na Watanzania wote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kuomboleza kifo cha DIRECTOR Nisher kutokea Nisher Entertainment. Imekuwa ni wakati mgumu sana, na sogeza jumbe kadhaa ama salamu za rambirambi kutoka kwa mastaa mbalimbali ambao wamesha kufanya naye kazi, hususan Joh Makini Mwamba Kaskazini ambaye aliweza kumtambulisha Nisher katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kama director pia. Joh Makini kupitia kurasa yake ya Instagram ameweza kuposti picha ya Nisher na kisha kuandika, bado sijaelewa lakini sina namna, chali yangu pumzika kwa amani, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Jinako Warawara Ameweza kuandika nenda salama my brother, aka mention pale Nisha Baby. Kuna comments nyingine pia za watu mbalimbali ama mastaa tofauti tofauti. Ameweza kuonekana hapa naibu waziri wa sanaa, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma ama Mwana FA ameweza kuandika do RIP Nisha. Rosary kutokea Arusha, ni female rapper ambaye anafanya vizuri pia kwenye muziki wa Bongo Flava, ameandika da RIP Nisha. Lakini huyu mwingine anaitwa Elizabeth Bell anasema kweli hii ni December to remember guys. Ukiamka mzima wa afya mshukuru sana Mungu, maana ni kwa neema kuanzia mzima. Kuna watu walitamani kuiona siku ya leo. Alafu Roma Zimbabwe ameweka pale emoji ya mapendo kuvunjika. Alafu pia Shiriko Media ameandika hakika yetu sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mchizi Mox ameandika da, alipitia magumu sana kufikia point of no return, apumzike kwa utulivu mwanetu Nisha. Mwingine anaitwa Monalisa anasema may his soul rest in peace. Kusa ameandika RIP my G. Octography ameandika safari yetu ni moja, njia ndio tofauti. Shade ameandika da RIP Nisha. Ahmed PhD ameandika another talented man down. Alafu producer Mwana Gangster ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maarifa the Big Thinker ameandika kifo ni ndoto ambayo kila mmoja atatimiza. RIP Champ. Tina Msangi ameweka emoji za kulia pale na kuvunjika kwa pendo. Petit Man wa kuache so sad director. Alafu Brenda Tesha ameandika du jamani, Quick Raka ameweka emoji za kufly. Mzazi William Tuva ameandika so sad RIP Nisha. Huyu ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanasupport sana muziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania. Anazungumzia pande za Kenya pale, amekuwa akifanya kazi ya nzuri sana kwenye upande wa media, so anatambua pia mchango wa Nisha. Irene Sanchez ameandika da. Ucholo Bright ameandika kifo ni mawaidha pia. Al Wajib Kiredio ameweka emoji pale. Platform na Dexter Insurance. Dexter ameandika sad news RIP director, iko hivyo. Na kwa kumalizia comments kadhaa, Black Chata ama Black Rhino ameandika what, ameweza kuweka emoji za kushangaa kwamba ni nini ambacho kimetokea, haamini macho yake. Alafu Mabi Official ameandika ese RIP. Dukauro ameandika do RIP. Elaine ameandika RIP. P Mawenge ameandika may his soul rest in peace, kwa maana RIP. Ndio miongoni mwa comments ambazo zimeweza kutokea mara baada ya taarifa za tanzia ambazo zimeweza kumhusisha Nick Davy ama wengi wanafahamu kwa jina la Director Nisha kutokea Nisha Entertainment, moja kati ya watu ambao walikuwa ni joint muhimu sana ama kiungo muhimu sana katika kuongeza chachu ya muziki wa Bongo Flava kwenye videos zenye quality na kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kwenye swala la uimbaji na uandaji wa maudhui pia. Sisi tunasema roho ya marehemu iweze kulazwa pema peponi. Amen. Kwa maoni zaidi na kwa salamu za rambirambi usisite kusubscribe, kubonyeza alama ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele na kuacha maoni yako chini ya video hii, kwa maana ya kwamba kuweka salamu zako za rambirambi. Bwana ametoa na Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.